Wangu, unajua mimi nakushangaa sana maana huwajibiki kama mke. Yaani imefikia kipindi sasa nguo zangu anafua house girl, chakula anapika house girl. Mke wangu, hata nguo zangu za ndani anafua house girl kweli mke wangu? Wewe unaona ni sawa hiyo mke wangu? Yaani sasa naona house girl anajua mambo mengi humu ndani kuliko wewe mke.
Shut up! Mimi ndo namuelekeza. Usizani anafanya kwa akili zake. Mambo yote anayapata kutoka kwangu. Kelele wewe, acha kuongea ongea.
Mke wangu sawa. Wewe ongea tu maneno yote uwezavyo. Ila nikuulize kitu. Hivi unajua hata chumvi inakokaa?
Kwa hiyo umenioa humu ndani ili nije nipange chumvi au umenioa kama mke?
Ah, okay. Mimi naona hii ndio inanivuruga sana. Yaani nikirudi chakula cha mchana sikuti. Chakula cha usiku nakula saa 5 usiku. Mke wangu, hivi unafanya kazi gani mchana mke wangu? Hebu acha mimi niondoke, maana naona naongea na mtu asiyetaka kubadilika sasa.
We nenda. Nenda kawajibike. Kama Biblia inavyosema, utakula kwa jasho kama mimi ninavyozaa kwa uchungu. Hivi unaijua leba wewe? Nenda kapigane, ndo wajibu wako. Na unapotoka hapa uhakikishe umeacha hela ya kutosha na si bla bla.
Sawa. Inawezekana uko sahihi. Ila naona tatizo la hekima ni kubwa sana. Ila mke wangu, wewe umesema umeokoka wewe. Vipi mbona sioni yani wokovu wako na matendo yako siyaoni. Ila kweli mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Acha dharau wewe, acha hela, ondoka zako. Wewe sio Mungu wa kunihukumu mimi. Hii hela haitoshi hata kwa ugali na mlenda, haitoshi hapa.
Mke wangu, unajua kazi yangu ya ufundi magari na unaelewa kabisa kwamba haina kipato chochote cha kutosha kwa kiasi kwamba hii hela isitoshe mke wangu. Eh? Okay, we pika tu chochote utakachojisikia kupika, mimi hata ugali na chumvi mimi nitakuja kula. Shika.
Oe. Mbona unavusha sana kazi za watu mwanangu? Eh? Alafu unakoelekea wewe utakuja kuweka maji badala ya oili kwenye injini za watu. Unajua hizi kazi zinahitaji umakini wa hali ya juu sana. Hebu niambie tatizo lako nini?
Unajua Fredi, unachokiongea ni sahihi sana. Ila mimi mwenyewe sipendi kuwa katika hali hii. Lakini ni changamoto tu za maisha, hasa pale mtu ambapo anakosa amani ya nafsi yake pale anapoishi.
Funguka ili tuyajue matatizo yako tukusaidie, la sivyo utapasuka bichwa hii.
Fredi,
Naam.
labda nikuulize swali moja. Hivi ushawahi kufanya kitu katika maisha yako, yani kitu kimoja tu, afu ukajutia maisha yako yote?
Jambo moja nijutie. Ah, hapana, sijawahi. Una maana gani kwa sijawahi? Una maana ipi?
Kweli usilolijua sana usiku wa giza. Ila nilikuwa naomba kitu kimoja. Leo napenda chakula cha mchana tukale pamoja nyumbani kwangu.
Ah, msosi. Kuhusu msosi hiyo poa, na mida yenyewe ya lunch. Wala hata Usiogope. Kwani mcheki wife hapa.
Simlinganishe tu.
Halo mke wangu.
Hello mume wangu, mambo?
Angaza nikucheki maana ndo mida yenyewe ya lunch.
Yee, kiko tayari. Tena nilikuwa nataka kupigia simu sasa hivi nikukaribisha uje kula mume wangu.
Ah, kumbe ndo uko tayari? Lakini sasa nitakuja na rafiki yangu. Tupate chakula wote hapo na nadhani haitokusumbua kwenye bajeti zako.
Ah, jamani, njoo naye tu. Chakula kipo.
Aha. Sawa basi, asante.
Aya, nakusubiri.
Asante. Twende bana wewe, twende ukale wewe, twende. Sam. Karibu sana humo hapa bana.
Asante sana. Asante sana.
Na huyu ni mke wangu anaitwa Susi.
Suzi.
Karibu shemeji.
Asante.
Ukiniona nimekimbia mara moja nimetoka kazini pale, huwa nakuja hapa, wewe mnapata msosi. Na hapa msosi haukauki masaa 24.
Wewe.
Yeah. Nikimwachia buku tatu tu nakwambia panaharibika kweli humu ndani.
Hongera sana. Hongera sana.
Asante.
Kwa kuwa na mke mchumi na makini kama huyu.
Okay.
Maana yake maisha ya sasa hivi bila kuwa na bajeti nzuri, hivi 10,000 10,000 tunavyopata hivi 10,000 10,000 hivi, unaweza ukajikuta vyote vinaishia kwenye kula tu na hamna maendeleo hapo tena.
Yaani kusema kweli, kwa kweli mimi namshukuru Mungu. Yaani Mungu alijibu hitaji langu kwa sababu yaani huyu ni mwanamke, kila nilichokuwa nakitaka kwa mwanamke huyu anacho.
Wewe. I see.
Suzi, huyu ni rafiki yangu anaitwa Sam. Ni balaa sana kwa spana kule.
Ah, Freddy, usiongeze chumvi bwana.
Anampiga spana, ogopa.
Ah, hapo nadhani kama ni chumvi ipo kidogo, ila ukweli umechukua nafasi kubwa, maanake hata kwa macho tu unaonekana ni mchapakazi.
Nashukuru sana shehe.
Ah, karibu. Ngoja mimi niwaandalie chakula, maanake kiko tayari tokea saa 5:30.
Poa poa.
Freddy.
Na.
Ise. Hongera sana kwa kuwa na mke
Asante sana.
mwadilifu kama huyu. Na maana ni wanawake wachache sana.
Yaani kusema kweli mimi namshukuru Mungu. Vipi? Kwani sina shemeji yuko hivyo hivyo humo?
Mke wangu namjua mwenyewe, ila ni kama hivi hivi kidogo lakini. Kaka, nashukuru sana. Asante sana. Na shema anapika. Sasa hapa kaka, kila siku utakuwa natoa na mimi buku tatu. Ili mchana kama hivi nakuja napiga, ikiwezekana na usiku. Kabla ya kwenda home nitakuwa kabisa nimeshapata hapa. Ili nikifika home na nakuwa niko vizuri. Kwa sababu pale home kwangu naweza nikafika pale nyumbani saa 2. Lakini mpaka usiku wa manane, mpaka matumbo yanalala, hamna kinachoendelea.
Da. Sasa ukiongeza hiyo 3,000 yako hiyo, hapo na mimi nikaweka 3,000. Ninakwambia hapa bi mkubwa anapageuza pana kwa Kilimanjaro hoteli kabisa.
We, acha basi.
Ongeza. Ongeza, ongeza.
I say. Kipo. Ila mimi nashukuru. Nashukuru sana. Nashukuru.
Ila nimeshiba shiba, ngoja nikazie kwa sababu sio unajua napiga spana sana sasa hivi. Piga spana kweli kweli.
Upo huru.
Hapo sana nyumbani tu. Kwa sababu yani nimepafurahia sana. Tofauti yani kila siku hapa jioni. Yaani kila siku, kila siku hapa kaka.
Niambie shoga yangu. Hapa nipo kujiweka sawa, nipendeze, nije nikutembelee shoga yangu. Nataka nije tupige story mpaka tuchoke. Na nitaondoka jioni kabisa. Hakuna shida, nyumbani yuko dada. Nimempa maagizo yote, atafanya kila kitu. Ami kwangu hakuna shida kabisa. Poa, baadaye.
Selina mke wangu. Nimekuja hapa mapema lakini sioni dalili hata ya chakula usiku.
Kuna sehemu nilikuwa nimeenda, nimechelewa kurudi. Alafu sikumwagiza dada nani maagizo ya kuhusu vyakula, nilikuwa nimesahau kabisa. Lakini sio mbaya. Nimemwagiza chips hapo gengeni.
Asante. Hizo chips siwezi kula, nimeshashiba.
Nilijua tu umeshakula kwa mawala zako. Sasa ndo nimehakikisha kabisa unajidai kulalamika, kumbe unaficha madhambi yako. Sasa kesho mguu kwa mguu mpaka kwa mchungaji nikayaumbue yote maovu yako unayofanya.
Sasa wewe anatoka wapi tena mke wangu? Basi naomba unisamehe. Ila kwa mchungaji sitaweza kwenda. Utaenda mwenyewe.
Oe. Sam, huko unapoelekea sasa utanishinda kabisa. Hivi hebu niambie, una tatizo gani?
Mtu yeyote ambaye hajakutwa na tatizo huhisi wenye matatizo kwamba ni wazembe, na pengine hudhani kuwa wenye matatizo wanajitakia, lakini la, mimi siungani na usemi huo. Ila unachokisema wewe uko sahihi sana, kwa sababu naweza nikaweka dosari hata kwenye kazi yangu. Naona sasa hivi watu hawana imani tena na uwajibikaji wangu katika kazi, na imefikia kipindi sasa watu wanabagua hata kazi za kunipa, na tunakoelekea naweza nikashindwa hata kulipa kodi ya nyumba pale ninapokaa kwa sababu ya dosari hizi ndogo ndogo.
Sasa ndo unafunguka ili tujue namna ya kusaidia.
Rafiki yangu, unajua kwamba kila kitu kinaenda na wakati, ni matatizo tu ya ndoa. Acha nipambane mwenyewe, nikishindwa nitakujulisha. Ila nachokuomba leo tutakapoenda kula nyumbani kwako, nahitaji muda kidogo niongee na Sheni.
Unajua mimi mke wangu ni mzuri sana kwa ushauri. Kwa hiyo atakushauri tu wala usihofu.
Nitashukuru sana.
Okay, nani? Naam, ile betri, leta betri pale.
Kidogo. Moyo utashushiwa. Unakaza wewe.
Eh?
Unafuma na unafuma.
Testi.
Unafuma na
Afa wewe gearbox ilikuwa imekaje? Ulikuwa umeshaiona? Yeah. Cheki basi, cheki faster. Hii ngoma ilali.
Shem.
Kuna jambo moja limekuwa likinitesa sana katika maisha yangu ya ndoa. Hivyo nahitaji msaada kutoka kwako kwa sababu nimeona wewe umefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, shemeji yangu.
Niambie shemeji. Nini tatizo?
Kwanza nataka kujua inawezekanaje shilingi 3000 ikatengeneza mlo kamili, watu tukala, watu wengi na tukashiba na tukatosheka kabisa.
Kwa nini unaniuliza hivyo shemeji?
Kwa sababu swala hili limeshindikana nyumbani kwangu. Maana na limekuwa likileta ugomvi mkubwa kati yangu mimi na mke wangu. Kwa hiyo naomba unipe maelekezo na ulichukulie hili swala ni swala nyeti sana.
Ni kitu rahisi sana shemeji. Yaani wala hata haina haja ya wewe kuumiza kichwa. Maanake kwa mfano ukichukulia unataka kupika dagaa. Dagaa fungu lako la shilingi 500 linatosha kabisa kwa familia yako. Mimi hapa ni mkulima hapa kwangu na bustani vyangu pale, nalima zangu mboga za majani. Kwa hiyo mboga mboga hivi mimi hizo gharama sina. Ukienda dukani unanunua unga wako kilo moja 1000. Vinyanya vyako, vitunguu labda vya shilingi 700. Yaani vitu kama mkaa, chumvi, mafuta. Hivyo ni vitu ambavyo tunanunua kwa pamoja. Kwa hiyo inawezekana kabisa.
Okay. Nafikiri inawezekana, ila nitajaribu kumwambia mke wangu.
Mbona ataelewa tu? Yaani hata usipomuelekeza. Sisi wanawake waga tunakuwa na tabia ya kubana matumizi sana na bado ukapata kitu kizuri tu. Ili mradi tu mwisho wa mwezi uwe na ile hulka ya kununua vitu kwa ujumla kwa wingi, kama mafuta kwa wingi, mkaa. Basi.
Kwa hiyo ila mke wangu namjua mwenyewe. Nashukuru kwa ujuzi, kwa kunipa ujuzi. Nitalifanyia kazi, nitamuelekeza. Vipi? Jamaa ameshatoka?
Ametangulia.
Itakuwa ametangulia, anasubiri hapo nje, si unajua naye haraka haraka sana.
Haya.
Anawahi kupiga spara tu.
Karibu.
Asante shehe. Eliza. Eliza mke wangu. Hebu njoo tujadili hapa, kuna jambo nataka tujadiliane ili kujenga familia yetu.
Niambie. Unataka kununulia gari nini?
Acha masiala basi, kuwa serious mke wangu.
Kwa hiyo kununulia gari ni masiala, si ndio? Hivi wewe una ndoto kabisa ya kuja kununulia gari mimi? Kati ya kitu nilichokosea kwenye maisha yangu ni kuolewa na mwanaume asiyekuwa na plani wala ndoto kama wewe.
Eliza, umemaliza? Niongee nilichokuwa nataka kuongea.
Hizo dharau sasa. Hizo dharau sana. Na nimekuchunguza kwa muda mrefu sana. Unanidharau sana wewe. Mimi sipendi dharau sana.
Mke wangu. Basi naomba unisamehe, yaishe mke wangu, yaishe. Nisamehe.
Kwa hiyo unaposema basi naomba unisamehe, ina maana hauko tayari kuniomba mimi msamaha, ila unanizuga tu ili uendelee kufanya mambo yako, si ndio? Sasa sikiliza, sitaki kusikia chochote. Kama ni kujadili, kajadili na watu unaowaheshimu, sio mimi. Mimi sipendi dharau. Sipendi dharau kabisa, Sam, nakwambia. Sipendi kudharauliwa. Tena umeniuzi na manguo yako sikukunjie.
Mke wangu. Hivi naishi na mke, naishi na gaidi? Sijui watu wengine wanafurahiaje ndoa zao.